Naitwa Brigita Steven, ni mkuu wa kanda ya Dar na Pwani. Leo Vodacom tuna furaha kubwa sana, haswa pale tunapokuwa katika msimu huu wa sikukuu ambao tuna promotion yetu ya Shangwe Shangwena. Kwa hiyo ile shangwe leo tumeileta katika eneo la Masaki, tumeongeza huduma ya kufungua duka. Hili duka liko hapa Masaki na linatoa huduma zote za Vodacom. Mteja akija hapa ana uwezo wa kutoa pesa, lakini pia kuweka pesa. Lakini kama tunavyojua MPESA imekuwa sana. Sasa hivi mtu unaweza kutuma hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo kama mtu haelewi, akija hapa atakutana na wahudumu wetu ambao watamuelekeza namna ya kufanya hivyo. Lakini zaidi ya vyote nataka kusisitizia hizi huduma ambazo na maduka tunaofungua karibu na wananchi, tunatoa wito kwa wananchi wote waje kwa ajili ya wale ambao hawajakamilisha laini zao waweze kukamilisha kwa alama za vidole. Lakini pia serikali imemtaka kila mtu anayemiliki simu aweze kurasimisha matumizi ya line anayotumia. Kwa hiyo haya maduka yako karibu kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wetu. Lakini zaidi ya hapo tuna punguzo zuri sana la simu ambalo lipo hapa, simu za kidijitali ambazo tunasema smartphone. Kwa hiyo mtu asichelewe katika huu msimu huu wa sikukuu, haje hapo. Ukipata simu ya kidijitali ina mambo mengi kusema kweli. Hata hizi huduma kama unahitaji chochote, huna haja ya kupiga huduma kwa wateja. Ukienda WhatsApp, Facebook, Twitter, vyote hivyo unaweza ukamtumia tu mhudumu wetu shida yako ni nini, na ukahudumiwa papo papo bila kunyanyua simu yako kumpigia mtu, bila hata kutembea kuja hapa dukani. Kwa hiyo hivyo vyote unaweza ukafanya ukiwa na smartphone. Lakini pia kuna MPESA app au My Vodacom app ambayo ni application inakusaidia sana vitu vingi pale. Unaweza ukanunua bando kwa njia ya MPESA kwa kwenda tu kwenye ile app ambayo ni rahisi. Kwa hiyo mimi niseme tu niwakaribishe watu wote ambao wanaishi maeneo ya Masaki au wanaopita maeneo ya Masaki waweze kukaribia hapa kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali ambazo tunazitoa, lakini zaidi ya yote waweze pia kuielewa promotion yetu kabambe ya Shangwe Shangwena. Asanteni.
Nini ambacho kimekuleta hapa leo kwenye duka jipya la Vodacom? Nini ambacho kimekuleta utuambie?
Nimekuja kufungua duka jipya la Vodacom Masaki. Kama unavyojua, wananchi wanaoishi kwenye eneo hili ni wananchi wa hadhi ya juu. Na kama ulivyoona hapo, hata tulipokuwa tukitoa zawadi kwao, wao wenyewe walikuwa wanataniana kwamba ni wanaopata zawadi ni wakishua. Sasa tumekuja hapa kwa ajili ya kufungua duka hili la Vodacom hapa ambalo linakwenda kusogeza huduma zote za Vodacom karibu na wananchi wanaokaa eneo hili la Masaki, Msasani, lakini pia na Oysterbay. Labda niseme tu Vodacom ni mdau wetu mkubwa sana wa maendeleo kama nchi, kwa sababu pamoja na kwamba ni kampuni inayofanya biashara ya mawasiliano, lakini kwetu amekuwa ni mdau mkubwa kwa sababu ni miongoni mwa walipa kodi wetu wakubwa, lakini pia ni mshirika wetu mkubwa wa maendeleo. Amekuwa na msaada sana katika kujenga mazingira ya ukuaji wa teknolojia ndani ya nchi yetu. Wewe unajua sasa hivi tunazungumzia 4G. 4G na mimi kila ninakoenda Dar es Salaam kwenye wilaya yangu nakutana tu naona simu yangu inasoma 4G. Si kazi ndogo, maana yake ni uwekezaji, lakini unaturahisishia na sisi pia kwenye mawasiliano na kazi zetu. Sasa hivi upati shida kutuma document mahali pengine, kufanya nini, vitu kama hivyo vinaturahisishia kwa sababu ya uwepo wa uwekezaji mkubwa wa kampuni za mawasiliano ikiwemo hii Vodacom. Lakini niseme kikubwa zaidi ni kwamba kusogeza huduma hapa itarahisisha sana kupunguza idadi ya watu ambao wanatembea na fedha cash. Wananchi wengi walikuwa mwanzo wanatembea na fedha cash nyingi, jambo ambalo ni riski kwa usalama wa fedha zao na wao wenyewe. Lakini sasa hivi maana yake ana uwezo wa kuja hapa akaweka fedha yake, akatoka hapa akaenda Mwanza, akaenda Bukoba, akaenda kutoa Bukoba, akaendelea na matumizi yake. Akaenda Kilimanjaro, na hasa kwa msimu huu wa kwenda Krismasi. Tunajua ile mikoa ambayo watu wengi hupenda kukimbilia nyumbani. Sasa hivi nasema unapotoka huku, kabla ya kuvuka hii njia ya Masaki, ingia weka pesa yako hapa Voda Shop. Ukimaliza kuweka fedha yako, nenda Rombo, Mkuu, sijui Marangu, Machame na sehemu nyingine, katolee kule, tumia. Utaifanya fedha yako isafiri ikiwa salama kwenye mfumo wa kisasa ambao haukupi mashaka. Mtu ataiba simu lakini hataiba Fedha iliyopo ndani ya simu, kwa sababu mfumo wa kutolea fedha una namba ya siri unayoijua mwenyewe. Kwa hiyo mimi niseme tu, kwetu sisi tunawapongeza sana Vodacom kwa kusogeza huduma na tunatoa wito kwenu kuendelea kusogeza kwa wananchi zaidi na zaidi. Sasa hivi Kinondoni kila eneo ni kwa washua. Kwa hiyo endelea kuwasogezea huduma ili wapate huduma karibu na walipo. Asante.
Labda mheshimiwa, tuna swali fupi sana. Tunaona duka hili limezinduliwa. Labda kuzinduliwa kwa duka hili kutaongeza vipi mapato ya ndani ya manispaa ya Kinondoni?
Kwanza hapa kuna wafanyakazi wapya wamepata kazi. Si wawili wala watatu. Ukiangalia tu unaona kuna wafanyakazi wapya wamepata nini? Wamepata kazi. Kwetu sisi mfanyakazi anapopata kazi tu pale pale tunapata pay as you earn. Si unanielewa? Kwa hiyo kwetu inaongeza tija. Lakini yule mfanyakazi anaenda kuongeza mnyororo wa mafanikio kwa familia nzima. Kwa sababu sasa ana uhakika wa kutoka asubuhi na kurudi jioni akiwa na chochote. Kwa hiyo kuwa na hicho chochote tu kinaongeza thamani. Lakini kikubwa tutakuwa tumepunguza risk na Vodacom wataongeza wateja. Kuna wateja hapa walikuwa wako kwenye mitandao mingine, kwa kuwa karibu tu Vodacom, kuwa karibu na wao, watakuja kuchukua line hapo, wataanza kuitumia Vodacom. Kwa hiyo automatically wataongeza wateja, wataongeza mapato, wakiongeza mapato watatulipa kodi zaidi, serikali itaendelea kufanya kazi za kutoa huduma kwa wananchi kwa urahisi.
Tumepata chanzo kipya cha ajira. Sasa nini neno lako kwa makampuni mengine nje na Vodacom?
Mimi niseme tuwaige mfano wa Vodacom wa kuendelea kusogeza huduma karibu na wananchi ili wananchi wasipate shida ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma. Asante.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.